Julai 20 mwaka 2021. Karibu kwenye Mshike Mshike viwanjani hii leo kubwa kabisa, tukiangazia maandalizi ya mechi ya watani wa jadi, fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ni Simba dhidi ya Yanga kunako dimba la Lake Tanganyika huko mkoani Kigoma. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Rashid Saif pamoja na Salamangale kwenye upande wa uchambuzi. Vijana wangu mko sawa sawa?
Wazima.
Tuko vizuri.
Mko vizuri eh?
Idi Mubarak.
Bana, Idi Mubarak. Takaballahu minna wa minkum.
Wa minkum.
Bana, leo tarehe 20 eh? Tarehe hizi bwana, wafanyakazi wengi huwa wana hasira sana. Swana hela wameishiwa.
Hasa na sikukuu.
Na kwa watu wanakuwa na chuki, wana hasira. Mfanyakazi bwana, leo kuna kikao cha ofisi. Hiyo ofisi bwana vikao vingi, yani kavenda kusafirisha maiti nje ya nchi. Yani bwana,
Na nyumbani? Na nyumbani?
Hasira tu yani, unajua ile.
Kwa hiyo una hasira.
Mimi sina, mimi maisha yangu ni mazuri brother. Nimejipanga.
Kweli.
Mbona kama umeamini hivi?
Yaani nimetoka kuchungulia gari yako muda sio mrefu.
Ifanyaje? Ifanyaje?
Mshale upo kwenye E pale.
Hayo ni masuala binafsi. Hayahusiani na fainali ya Kigoma. Salama, viatu vyako vizuri. Ni vipi ah?
Wewe bwana, wewe vipi? Tuendelee na mambo mengine.
Nimeuliza tu.
Acha kunijadili.
Sawa. Wachezaji 20 wa kikosi cha wananchi Yanga wameanza mazoezi ya kujiandaa na mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Simba utakaochezwa Julai 25 mwaka huu uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema wanajipanga kwenda kupambania kombe kwa kushinda kihalali, tofauti na watani wao wa jadi wanaotamba kwamba wanaenda kushinda kwa namna yoyote ile.
So far wachezaji wote ambao wapo kwenye program ya mchezo ni wachezaji 20 na wote wako vizuri, hatuna injury katika hao, na tunaamini kwamba baada ya program ya siku hizi mbili, hiyo siku ya tarehe ya safari itakuwa na program fupi sana kwa ajili ya recovery tutakapokuwa tumefika kule Kigoma, lakini kila kitu kinakwenda vizuri, timu iko vizuri, mipango inakwenda vizuri kuhakikisha kwamba safari inafanyika, na logistics za Kigoma zinakwenda vizuri. Kwa uhakika mashabiki wa mpira watashuhudia mchezo mzuri sana, na tunajiandaa kwa ajili ya kutoa burudani ndani ya dakika 90, na tunaamini sisi tunaiandaa timu kwa ajili ya kucheza mpira. Kwa hatuiandai timu kupata ushindi at any cost. Sisi tunaiandaa timu kwa ajili ya kutoa burudani uwanjani. Sijawahi kuzungumza kwamba tunakwenda kuchukua kombe, tunakwenda kupambana ili tuweze kuchukua kombe, ndo kauli yangu. Na hatuwezi kudharau kama jinsi ambavyo wengine wanasema wanakwenda kushinda kwa vishindo vikubwa na nini na nini. Sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa vizuri, inakaa sehemu nzuri, inapata maelekezo mazuri, inaelekezwa vizuri na walimu ili tuweze kushinda mchezo huo wa tarehe 25. Kwa hiyo hatuna means nyingine zaidi ya kuiandaa timu. Wenzetu wana means zingine, ndio maana nasema by any means, by any cost. Kwa hiyo sisi means yetu kubwa ni kuihakikisha kwamba timu yetu iko vizuri, na tunaamini kwamba mpira utachezeshwa katika hali ya fair. Kwa hiyo uamuzi ukiwa wa haki na kila kitu kienda kwa haki, dakika 90 zitaamua nani bingwa, na sisi tunajiandaa kwa ajili ya kuinua makombe.
Wakati huo huo, wachezaji wa zamani wa Simba na Yanga wamechambua mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports itakayochezwa Julai 25 mwaka huu uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Kutoka Dodoma, Allen Sliveri ana taarifa zaidi.
Katika mchezo ambao utapigwa kule mjini Kigoma, mchezo ambao utazikutanisha timu mbili za watani wa jadi, Simba na Yanga. Na hapa jijini Dodoma hii leo tumezungumza na wachezaji wa zamani na haya ni maoni yao.
Mchezo utakuwa ni mgumu. Mchezo kama mchezo, mchezo utakuwa ni mgumu. Kwa sababu mimi nasemaga aliyejiandaa vizuri kuanzia mazoezini mpaka kisaikolojia, ina maana hicho kitu ndio kitakachomfanya yeye mwenyewe aweze kwenda kupata matokeo. Lakini kama wataingia timu moja labda tulishinda, timu moja tulifungwa, au timu moja sisi tulifungwa, Tukawa bado ile tunajiona sisi bado bora, tulifungwa tu kwa mistake ambayo ya kawaida, wakaingia vile vile kwamba twende tukacheze kama tulivyocheza. Wenzao wataingia na focus kwamba sisi tunataka tufanyeje, tushinde hii mechi, kiasi kwamba unajua Tanzania nzima, sio Tanzania nasema East and Central, ukiangalia ni kwa mchezo kama wa Jumapili utasababisha East and Central, kwa sababu ni mchezo mkubwa barani Afrika. No? Ukitoa michezo mingine ya Cairo, sio wapi wapi South Africa, lakini ni mchezo mkubwa. Lakini ninachoweza kusema ni mchezo utakuwa ni mgumu. Simba wataingia kwa plani yao, Yanga wataingia kwa plani yao. Na imani mwenye plani nzuri na aliyejiandaa vizuri atapata matokeo, lakini kiuhalisia kabisa mchezo mimi naujua utakuwa ni mgumu. Ina maana tension imeanza kuingia toka mechi ile iliyopita. Ina maana watu wanacheza hizi mechi za kawaida za kumalizia ligi, sijui mechi za nini hizi zote hizi, lakini focus yao kubwa ni mechi ya tarehe 25.
Tunaye pia mshambuliaji wa zamani wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Mtemi Ramadhani, ambaye naye anatueleza mtizamo wake kuhusu mchezo huo.
Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu hazijapishana sana na ile mechi ya mwisho. Juzi juzi wamecheza na Simba aliweza kupoteza kwa bao 1-0. Kwa hiyo nafikiri yale machungu ya Simba bado yapo, furaha ya Yanga bado ipo. Kwa hiyo nategemea mpira utakuwa wa upinzani. Huyu atataka kuendeleza ubabe kwa mwenzie na huyu anasema nimalize uteja kwa Yanga. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ngumu.
Kulingana na ubora wa vikosi, tutarajia mchezo wa aina gani?
Kama kawaida Yanga wanatumia nguvu, hasa inapokuja hiyo dabi. Wanakuwa wanajua Simba wanapenda mpira wa chini, wanapenda mpira wa biriani huo, sijui kachori nini, lakini wao nguvu yao kubwa inakuwa ni ile fiziki. Wanacheza kwa nguvu, wanajituma, na wakipata hilo bao kama ambavyo mechi iliyopita ilikuwa, wanaanza sasa kujihami, ambapo Simba sasa inakuwa tabu kurudisha lile goli. Kwa hiyo nategemea mpira ambao utakuwa upande mmoja ni nguvu sana, lakini upande wa pili utakuwa unatumia sana maarifa. Atakayefungwa akubali matokeo. Kigoma ni mbali, ukishafungwa kule jinsi ya kurudi huku unaanza kuwaza. Lakini mimi ni wasihi wapenzi wote wa timu zote hizi mbili wawe na subira, matokeo yoyote wayapokee, wasiende na matokeo mfukoni mwao.
Hayo ndiyo maoni ya wachezaji wa zamani wa timu mbili za Simba na Yanga, Idi Athmani Chuji, lakini pia Mtemi Ramadhani, ambao tayari wao walishatundika daluga. Kubwa zaidi kinachosubiriwa sasa ni Julai 25 katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, ambapo timu hizi mbili za watani wa jadi zitakutana katika fainali za Azam Federation Cup. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Taarifa maridadi hiyo kutoka kwake Allen Silveri, Dodoma, makao makuu ya nchi. Tumemsikiza kwa makini kabisa hapo Mtemi Ramadhani pamoja na Athmani Idi Chuji. Mtemi Ramadhani maana kwa wale ambao tumemuona Mtemi Ramadhani tuliona kiungo wa maana sana akicheza mpira. Hatari sana.
Sawa. Hongera.
Alikuwa anajua Mtemi Ramadhani.
Hongera.
Alikuwa anajua boli.
Na amejua kuzungumza mchezo.
Sijui unanielewa, alikuwa anajua boli.
Nimekuelewa na unaeleweka.
Sijui nikufananisha. Yaani Mtemi Ramadhani, chukua Chama, chukua Bwalya, changanya na Shua Boy Abubakar, unaweza kupata
Faisal na Faisal.
Fei
changanya na Feitoto, unaweza kupata kidogo ya Mtemi Ramadhani.
kidogo kidogo.
Unaweza kupata kidogo ya Mtemi Ramadhani.
Kila nabii na zama zake, tuishie hapo.
Anajua, Mtemi anajua.
Tuishie hapo.
Bwana, nitakupa kisa kidogo cha Mtemi Ramadhani.
Sawa.
Alisajiliwa Yanga kwa redio.
Na nitakukumbusha ukisahau.
Alisajiliwa Yanga kwa lakini alikuwa anapenda Simba.
Redio. Okay.
Kwa hiyo kesi ilivyoenda TFF akamrudisha redio ya watu, maisha yakaendelea. Akaenda kuchezea chama lake Simba Sports. Tumemsikia Athmani Idi Chuji kwa namna ambavyo amezungumza. Concept kubwa ni kwamba mechi ya tarehe 3, matokeo ya tarehe 3 yana impact kubwa kuelekea fainali ya tarehe 25, kwamba kuna mtu ataona nilifungwa kibahati mbaya, alinibahatisha, alafu kuna mwingine anasema nilimfunga nitamfunga tena. Ina athari gani kiufundi mechi ya Julai 23 kuelekea mechi ya Julai 3 kuelekea Julai 25?
Athari ipo. Ipo kiasi kikubwa kwa sababu kama tumewasikiliza vizuri hapo Asmani Chuji pamoja na Mtemi, vitu mara nyingi ama kwa muda mrefu wamekuwa wakigusia kwenye namna ambavyo sasa hivi hali ilivyo, namna ambavyo mara baada ya matokeo ya tarehe 3, lakini pia namna ambavyo hizi timu zilikuwa zinamalizia mechi zao za ligi kuu, kwa maana ya hata kama walikuwa na kwenda na zile plani zao, basi kwa ni plani ndogo ndogo kwa ajili ya kumaliza ligi, lakini plani kubwa ilikuwa inaelekea Kigoma. Though ukirudi kwa namna ambavyo kuelekea Kigoma sasa kiufundi, Inaweza kuchagiza kitu kwa sababu kama ulishinda, unajua mara hii au kwa msimu huu Yanga alikuwa anaingia ama anaingia kwenye kikosi cha Simba kama second team, sio first team. Kutokana na ubora wa Simba, kutokana na performance ya Simba ameonyesha katika baadhi ya mechi zilizopita au katika michezo ya ligi kuu na ligi ya mabingwa. Yanga amekuwa anaingia kama timu ya pili mbele ya Simba. Lakini hiyo ikaweza kumsaidia na kuwa kama sehemu ya silaha yake kubwa kwenda kufanya vizuri katika mchezo uliopita. Ameenda, ameshinda. Na mara baada ya kushinda, ile mentality ya kwamba Simba atawafunga wengine then sisi tunaenda kwenda kumfunga yeye imekuwa ikiendelea kuwapa hari na kwamba atakwenda kwenda kushinda Kigoma. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini kurudi kwa Simba, mentality ya Simba ni kwamba wao wako bora. Yanga pengine waliofunga kwa bahati mbaya tu. Though wanachokifikiria sasa hivi ni kwamba kwenda kuwaonesha Simba, Yanga kwamba kweli mmetufunga kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya.
Hapo ndo shida inapoanzia, kwa sababu benchi la ufundi litakaa likiamini kwamba watafanyia kazi madhaifu ambayo waliyaonesha kipindi katika mechi iliyopita. Lakini kumbuka Nasreddine Nabi pia atakuja na mpangazo kwamba kama mechi iliyopita alikuja hivi, inabidi ajiboreshe mara mbili au mara tatu zaidi ambapo alikuwa mwanzo ili mechi ije kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo ngumu ikichagizwa na matokeo yaliyopita, lakini pia ngumu ikichagizwa na mahitaji ya mchezo wenyewe, ngumu kutokana na hali halisi ilivyo, pressure ambayo ipo nje ya uwanja kutoka kwa mashabiki na namna ambavyo vibe lenyewe lilivyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo inahusisha matukio mengi haswa hii trending ya hizi timu kukutana, kwa sababu msimu huu wamekutana mara ya kwanza kwenye ligi kuu, sare ya 1-1. Joash Onyango jiona anachomoa. Maana yake Simba alilazimika ama alilazimisha sare. Lakini mechi ya pili Simba anafungwa. Maana yake ni kwamba licha ubora Simba ambao ameuonyesha, lakini Yanga ameweza kumwin inakuja kukutana katika hizi timu mbili. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mechi ambayo itahusisha matukio mengi, lakini haswa masuala ya kiufundi, uwezo wa wachezaji binafsi. Tulishuhudia namna ambavyo Zawadi Mauya alibeba timu kwa mpira deflection ambao alimpiga Shomari Kapombe.
Ndio.
Pengine yanaweza kujitokeza kama yale ambayo ilitokeza, au pengine tukashuhudia matokeo tofauti zaidi ya haya ambayo tuliyaona tarehe 3.
Rashid Saif, Mtemi Ramadhani anasema Yanga wanatumia nguvu sana, ndio silaha yao ya kwanza, wakati Simba wanatumia maarifa. Kwenye mechi ya Julai 25 tutegemee plani ile ile ya nguvu dhidi ya maarifa, au ni kwa namna gani?
Of course huo ni
Ni kwa namna gani Yanga wananufaika na matumizi ya nguvu wakati Simba hawanufaiki na matumizi ya maarifa?
hapana, mimi nasema timu zote zinatumia maarifa.
Okay, sawa.
Football ni mchezo ambao unahitaji nguvu, pia unahitaji maarifa.
Maarifa.
Yaani hakuna timu ambayo inategemea maarifa pekee kwenye football, wala hakuna timu ambayo inategemea nguvu pekee kwenye football. Na ndio maana kuna wachezaji wapo kwenye klabu ya Yanga ambao silaha yao kwao sio nguvu.
Ndio.
Mchezaji kama Faisal Salum, hakuna sehemu ambapo unaweza kumuona anaweza kushindana kwenye nguvu, lakini unaweza kuona ubora wake anapokuwa na mpira na maamuzi yake. Kwa hiyo hapo unaenda kujaji maarifa. Ni plani za walimu. Unajua kushinda mchezo unaanza kwenye plani ya mwalimu, na unasema kumtambua ama kumjua mpinzani wako kwenye ubora na udhaifu wake ndio mwanzo wa kwenda kushinda mchezo wenyewe. Unaujua ubora na udhaifu wake, unaufahamu ubora na udhaifu wako pia, then unachagua plani maalum ya kwenda kucheza. Simba Yanga wamejaribu msimu huu wakafanikiwa mara kadhaa. Wamefahamu wao wakicheza na Simba hawawezi kuwa ni timu ambayo watamiliki sana mpira. Quality ya Simba ipo kwenye kumiliki mpira na kuwa muda wote wao wana win possession. Wao wakachagua njia nyingine za kwenda kushinda mchezo kwa kuacha Simba wakae na mpira, lakini kutafuta njia nyingine kimbinu ambayo ingeweza kwenda kushinda mpira. Wanao wachezaji ambao wanaweza kufanya kazi chafu kwenye midfield wakashinda mipira, kina Zawadi Mauya, kina Mukoko Tonombe. Simba wanao watu ambao wanaweza kukaa na mpira, kina Clatous Chota Chama, kina Rally Bwalya, kina Luis Miquissone. Then kutokea hapo mwalimu anajua jinsi gani ambavyo anaweza kwenda kushinda mchezo wake na kuplan kwenye dhidi ya Simba ama dhidi ya Yanga. Kwa hiyo Yanga msimu huu ni mechi yao ya 4. Katika hizi mechi zote hawajawahi kupoteza na Simba tatu zilizopita. Hii ni mechi ya 4 wanaenda kucheza. Simba wa mchezo wao wa 4. Katika hii michezo yao mitatu iliyopita hawajawahi kuifunga Yanga.
Yanga.
Tafsiri yake Mwalimu Didier Gomes da Rosa Ana kazi kubwa sana ya kufikiria. Kazi ambayo ilimshinda Sven, kazi ambayo imemshinda pia Matola alipokuwa na kikosi kule Mapinduzi.
Zanzibar.
Yes. Kazi ambayo pia imemshinda yeye mwenyewe kwenye akiwa na kikosi kwenye Julai 3 mchezo wa ligi. Kwa hiyo tayari kuna njia Nasreddine anayo ya kuifunga Simba, lakini Didi anatafuta njia gani ambayo anaweza kucheza na Yanga hii akaweza kuondoka na ushindi.
Ingekuwa ni ligi ya watu wawili msimu huu Yanga ni bingwa.
Na hamna ligi ya watu wawili.
Amechukua pointi ngapi?
4.
4 kwa Simba Sports.
4.
Sasa kudhihirisha kwamba yeye ni bingwa, amfunge Yanga Simba Kigoma pale.
Sasa pata picha, Simba akachukua ubingwa alafu kaenda kupoteza kwenye Azam Sports Federation Cup. Msimu unakuwaje huo?
Unakuwa mchungu, unakuwa mchungu.
Mbaya. Au Yanga na uwekezaji wake wote aliofanya na ushindi wa Julai 3 anaenda kupoteza Kigoma. Ushindi wa Julai 3 unafunikwa.
Na Kigoma ni mbali. Kwa hiyo unatoka na machungu Kigoma mpaka Dar es Salaam unaumia tu. Kwa hiyo unaweza, yani unaumia muda, sio unaelewa?
Magharibi, mashariki hiyo.
Unaumia muda mrefu yani.
Sasa ni bora uende na ndege.
Kutoka magharibi
Yani mpaka ufike Dar es Salaam.
Ni bora uende kwa ndege.
I say atakayefungwa watuambie tutuzike Kigoma kule kule au
Safirisha.
au akimbilie Burundi.
Dar es Salaam mbali. Bwana, mkoani Tabora, mashabiki wa Simba na Yanga wametambiana kuelekea mechi ya Julai 25, kila mmoja akiamini timu yake itashinda na kuondoka na ubingwa wa kombe la shirikisho Julai 25 katika uwanja wa Lake Tanganyika. Omar Katanga ana taarifa zaidi.
E bwana, niko hapa maeneo ya Chemchem, stendi mpya hapa mkoani Tabora, katikati ya mji wa Tabora. Tumefika hapa kuzungumza na mashabiki, kuzungumza na wadau wa soka ambao kwa vyovyote vile wanaitazama fainali ya siku ya Jumapili katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, na nimeambiwa kwamba kuna watu ambao wamejitayarisha kuelekea Kigoma kwenda kushuhudia mambo yatakavyokuwa.
Yaani Simba akikutana na Yanga lazima aumie tu. Yaani Simba akikutana na Yanga bora aumie, yani kuumia tu ni maumivu tu.
Sisi wana Yanga hatuna mambo mengi. Sisi wana Yanga hatutumii nguvu nyingi. Sisi wana Yanga hatunaga ugomvi gomvi wa watoto. Wana Simba wengi watumia ugomvi ugomvi. Sisi wana Yanga tunatumia akili nyingi. Kwa hiyo mpira wa kesho kutwa sisi wana Yanga tunajua moja kwa moja tumeshashinda.
Tarehe 25 Simba anakufa pale Kigoma, na hapa anapita anaenda na kilio chake kile kile cha tarehe 3 kinajirudia tena, kisu kile kile.
Kwa Kigoma watatuomba radhi. Kwa kipigo watakipata.
Huku wanakosa na huku wanakuja wanakosa, yaani hawapati chochote.
Kwa taarifa maalum nao hapa Dar es Salaam sisi tuliwachanja chale, au sio bwana? Ila najua moja kwa moja Kigoma ndo babuni, tunaenda kuwapaka dawa.
Jando waingiagi mara mbili, ni mara moja tu. Karibu Kigoma tarehe 25.
Kwa hiyo kitawaka.
Kitawaka.
Yaani tutachowafanyia Kigoma, yaani watusamee wana Yanga. Yaani tutawafanyia ni utu. Afu tunawaambia hivi, tunapanda kimataifa.
Na ambaye anajiamini kwamba ni mshabiki wa Simba, mimi niko Yanga, aje tuweke hati ya nyumba. Wallahi Simba kinifunga hati achukue. Hey.
Nimetokea Dar es Salaam, nimefika jana hapa. Ina maana safari hii hawa hawatuwezi. Hawa tunaita utopolo. Kule hawatuwezi. Hiyo hati yenyewe anayosema hiyo, mimi mwenyewe naweza nikaichukua hiyo hati. Huyu haniwezi, hawezi kunifunga mara mbili. Eh bwana, utakula tatu.
Sasa sikilizeni. Tunasema tukutane mwisho wa reli. Eh bwana, tukutane. Tukutane. Eh bwana, hawa ni mashabiki wa mkoani Tabora, eneo hili la Chemchem katika stendi mpya kabisa ya mabasi. Sasa wao wanasema kuna baadhi ambao watasafiri kuelekea kule Kigoma kwenda kushuhudia fainali. Sisi hatuna la ziada, safari yetu inaendelea kuelekea Kigoma. Tukutane mwisho wa reli.
Tukitoka Tabora tuelekee mkoani Pwani ambapo mwenzetu Mara Msongoro amezungumza na mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Kama unavyoweza kuniona hapa nilipo, nipo wilaya ya Kibiti, lakini katika eneo la Nyamisati. Hili tawi hili linaitwa tawi la Simba Nyamisati. Niko na mashabiki kindakindaki, tutawasikiliza waweze kutuelezea wanaiongeleaje mchezo wa tarehe 25 baina yao kati ya Simba na Yanga. Waseme sisi Azam tuko tayari kabisa katika kuhakikisha tunawapa burudani wapenzi na mashabiki kila kona.
Nasema nyama anaua.
Mia ua, piga ua, utopolo anakufa. Si chini ya goli 3.
Tarehe kuelekea tarehe 25 Yanga lazima anakufa zaidi ya goli 4. Hatuwezi kufungwa na utopolo kwa mara tatu mfululizo.
Sasa Mzee Mpili hapa ndo kikeni kwake. Hii Rufiji na yeye Ikwiriri Rufiji. Kazaliwa Rufiji na mimi Rufiji. Kikeni kwake ndo hapa tulipokuwa sisi Nyamisati, ndo mama yake kazaliwa hapa. Kitovu cha bibi yake Mpili tunakijua kiko hapa. Kitovu cha baba yake Mpili kiko hapa. Yeye kwa Ikwiriri anaishi tu kama Mzee Mpili. Kwa hatuwezi kufungwa kwa mihemko kama hivyo walivyokuwa wanasema wao kwamba watafungwa kwa Mzee Mpili, wao labda wana uganga, Mzee Mpili ngariba, mkoba wake tunaojua sisi. Kipata kuchoma moto hapa tunaweza kuchoma moto na Mpili hana ngariba aina yote.
Mkoba wenyewe tunao mkononi yule. Hana chochote.
Mimi mwenyewe ngariba, kaka yangu ngariba, mdogo wangu ngariba.
Hana chochote.
Kwa kusema timu kama timu kutegemea watu kiuganga. Simba tunakwenda kuwafunga tena kwa kuwadhalilisha kama alivyosema msemaji wa timu ama msemaji wa nchi. Kwa ukawa kutegemea eti Mzee Mpili kwa akili zao zote hawana wachezaji wazuri, wao na isipokuwa na waganga wazuri tu. Hii game wanaenda kufa Yanga. Iwe itakavyokuwa, iwe jua, iwe mvua. Kigoma Yanga hatoki.
Yeo.
Mashabiki hao wa Simba kindakindaki kutoka Nyamisati. Sasa tutawasikiliza mashabiki wa Yanga nao tusikie tambo zao, wanazungumziaje mchezo wa tarehe 25. Haya, habari zenu. Mnazungumziaje game ya tarehe 25?
Game ya 25 imekwisha tayari. Sasa tushamaliza mchezo, inafuata ni marudio. 25 tena kuna marudio tu. Game ishakwisha. Kesha kufa tayari. Sasa tunahitimisha tu. Hakuna kingine kinachofuata. Game ya 25 imekwisha. Imekwisha. Tena sio moja, mbili kwenda mbele. Tunawaambia. Na mimi naomba tilipu hii, mimi nilikuwa nawaomba Simba kama kweli wanajielewa wapo vizuri, wasitie timu uwanjani. Wasitie timu uwanjani. Kama tipu ile walitukimbia tukawapiga moja. Tilipu hii nyingi.
Natoa tamko kwa mechi ya siku ya tarehe 25 Jumapili ni kwamba wajue kwamba mwaka jana wasichukulie na mwaka huu. Sisi sasa hivi tuko vizuri. Wasitegemee kutoka na kombe kutoka kule Kigoma. Kigoma kwetu sisi ndo mwisho wa reli. Yaani hao mashabiki wa Simba wanaojitapa wanasema kwamba sijui mara Mzee Mpili sijui kafanya vipi. Mzee Mpili ni mzee wetu naye mwenyewe nakijua anachokifanya. Lakini ninachokizungumza ni kwamba wasichukulia mwaka jana goli 4 wakaona kwamba ndio mwaka huu. Haiwezekani. Yaani wajue kabisa hawatapata chochote kuanzia sasa hivi. Yaani sisi ndo tumeanza.
Nawaambia ndugu zangu tu hawatoki. Wasije na matokeo uwanjani. Goli 2 kwenda mbele. Haina mjadala. Ndio. 2 kwenda mbele. Na ikiisha mechi muje hapa mtuulize tena.
Nataka kuambia mashabiki wa Simba kwamba waje tarehe 25 kama kauli anavyosema Antonio Ruga, waje, tunawaita tena waje kwa mara nyingine tuone watatufanya nini. Hawana kitu.
Mesha hiyo.
Mesha hiyo.
Hiyo Kigoma hakika ushindi upo, lazima tushinde. Afe ng'ombe afe Masai. Chuma mlingoti lazima tushinde, mbili tu zinatosha baba. Hatuna mambo mengi. Mbili.
Hawatoki jamaa. Mbele. Daima mbele, nyuma mwiko.
Pia hao ni mashabiki kutoka Nyamisati, wilaya ya Kibiti, mkoani Pwani. Mimi ni Mariam Songoro wa Azam Sports.
Kutoka Pwani twenzetu Singida kwake Emmanuel Amasi, anasemaje kwa mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea Julai 25?
Joto la mpambano wa fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports likiendelea kupanda kila kona, mashabiki wa Yanga na Simba mkoani Singida nao wametambiana kuhusu mchezo huo wa fainali kwa pande zote kujinadi kuwa wataibuka na ushindi iwe isiwe.
Tumejiandaa kwa sababu tumepata memolarity ya kwenda kucheza kule. Kwanza sasa hivi mabupa tunayo, fedha za kutosha tunayo, kwa hiyo tunakwenda kama kawaida. Sisi ndio wanayanga, hatuna wasiwasi na hilo kabisa. Hatuna wasiwasi kwa sababu mbili. Juzi tumecheza hapa tarehe 3. Tarehe 3 tumefunga goli hili moja, hawakurudisha. Pamoja na kwamba wana timu nzuri, wana hali kadhalika na kila kitu.
Nasema Kigoma, naongea Tanzania nzima. Kigoma huyu mimi nampiga goli 3. Kama hatosahau na maneno yake, FA nilimpiga 4. 4 nilimpiga 4, hakuongea chochote. Sasa sisi tumempa ajifurahishe.
Ni timu ya wananchi na wananchi ndo sisi. Alafu wameshaingia uoga, wanakuambia wanaandaa sherehe. Hao wengi wana pressure. Juzi mechi ya goli moja, kuna mmoja tumempeleka hospitali ya mkoa. Ukumbi wa pale, kaanguka pale, kakata moto, tumembeba. Hasa hii wanasema kwamba hawaendi, wanaandaa sherehe.
Wewe usidanganywe kihivyo, wameshaona mbali, kwa sababu kule hawezi kutoka na Yanga anatafuta ile heshima kule.
Ushindi wa Simba Kigoma uko tayari. Sababu kuu, Mzee Kilomoni na Dalali wameshafika, wameshatia timu Kigoma. La pili, mimi nawaambia Yanga kwa kuwa wameshabebwa na Simba, wanapochukua hichi kikombe cha shirikisho watacheza shirikisho, waache. Ndio kanuni inavyozungumza hivyo kwamba anaichukua ubingwa wa shirikisho hatacheza klabu bingwa kwa sababu ameshachukua kombe lake. Sasa mimi nasema hivyo kwa kuwa tumeshawabeba, wanatakiwa wakapumzike tu wakasalimia watu wa Kigoma.
Hawa Simba si tuna uhakika wa kuwafunga kwa sababu tuna goli lingine mkononi na hatuna wasiwasi, na tunakwenda Kigoma na gari mbili. Hao Simba wasiende kwa sababu watakufa. Wanakula mbili bila. Dar es Salaam walikula moja, wamezoea uwanja wa nyasi bandia. Sasa wanaenda kwenye nyasi ya vumbi hawawezaki. Mwadui waliopiga goli moja wakapigwa kanzu, wakapigwa tembelea magoti, Mwadui wachovu. Sasa Yanga je?
Hatuna wasiwasi na makombe, na makocha wetu wote, wanachama wote hawana mchezo. Kombe linapokaa mezani hivi, sisi tunarudi na lile kombe. Sisi wote Simba hatuendi Kigoma, sisi tunajitayarisha hapa. Wakati watoto wanatoka kule na kombe, tutafanya tafrija kubwa hapa, kwanza ya kuwapokea, pili kuandaa chakula na kuwapongeza na kuwapa pole. Hayo ndio maneno yetu.
Swali ni je, nani ataibuka kidedea kwenye mchezo huo wa fainali? Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
Mkoani Katavi, wafanyabiashara wa jezi wameeleza hali ya biashara ya jezi kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Simba na Yanga. Na taarifa zaidi na Mwanaidi Waziri.
Sasa hivi macho ya wapenzi wa soka yanaangazia uko mkoani Kigoma, ambapo ndio fainali za Azam Sports Federation zinakwenda kutokea katika viwanja vya Lake Tanganyika, ambapo tena mabingwa wa soka kati ya Simba na Yanga wanakutana huko katika fainali hizo. Hapa mkoani Katavi nimetembelea moja kati ya duka ambalo linauza vifaa vya michezo, na hapa lengo kubwa nimekuja kushuhudia kuhusiana na hali ya mauzo ya jezi yapoje katika klabu zote mbili.
Fupi, tunazo jezi zote hapa za Simba na Yanga, lakini kwa uzoefu wangu naona hapa jezi zinazotoka sana ni za upande wa Yanga. Wana Simba wamechukua ubingwa, lakini naona kasi yao sio kubwa sana kivile. Wenzetu Yanga wanajitahidi sana. Jezi zipo kama mnavyoona hivi hapa, hii ni ya Simba. Unaona bwana, jezi zipo, sio za kubahatisha, za ukweli. Unaona bwana, wananchi ndo hao hapa kama mnavyoona, lakini za wananchi zinatoka sana. Yaani nisiseme uongo, hilo niseme kweli. Kwa hiyo wanampanda wana Simba, msitutie, wasituangushe sana, waje wafanye shopping hapa bwana. Duka lipo, wasisingizie kwamba hakuna duka Mpanda. Ili duka linaweza kuwa linawakilisha mpaka Kigoma. Inawezekana hata Kigoma pia hamna duka kama hili. Kwa hiyo tuna duka zuri tu.
Jezi ya Simba iko juu kidogo kuliko Yanga. Mimi naambia tu wajitokeze kwenda kununua jezi kwa sababu kuelekea fainali tarehe 25 ili washangilie vizuri.
Yes, ni taarifa yake hiyo Mwanaidi Waziri. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea baada ya break. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, bado niko na watu, niko na Rashid Saif pamoja na Salama Ngale. Mechi za mkondo wa kwanza wa playoff kuwania kucheza ligi kuu soka Tanzania bara zitachezwa kesho Julai 21, ambapo Transit Camp itachuana na Mtibwa Sugar uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam. Kuelekea mchezo huo, Transit Camp wamesema wako tayari kuwakabili Mtibwa Sugar. Wako tayari kuwakabili Mtibwa Sugar.
Katika hizi mechi zote ambazo tulikuwa tunacheza, tulikuwa tunaangalia mapungufu ambayo tunakuwa nayo kwa kila mchezo, then tunafanyia kazi. Na tumekuwa na improvement kubwa sana. Kwa mpaka sasa ninapozungumza, tulikuwa tayari kuisubiri timu yoyote ile ambayo itashika nafasi ya 14 kwa maandalizi ambayo tulikuwa tumeyafanya. Na bahati nzuri baada ya ligi kuu msimu kuisha, tumeona pale ambaye tunacheza naye ni Mtibwa.
Of course kwa Tanzania unapoizungumzia Mtibwa ni timu kubwa. Lakini sio ukubwa wake pia unaenda mbali na wapenzi wengi na mashabiki. Lakini pia ina walimu wazuri. Hilo tumeshaliona, ina wachezaji wazoefu. Yote tumeyazingatia katika maandalizi yetu. Tunafahamu namna ambavyo tunaweza tukacheza na timu ambayo quality of players ya kwao ni kubwa.
Kimorali wachezaji wapo tayari kwa sababu tulikuwa tumejiandaa, kwa sababu ligi huku inachezwa na sisi tulikuwa tuna train, kwa sababu wenzetu wako kwenye rhythm ya ligi na sisi ligi ilikuwa imeshaisha, lakini tulikuwa tunapata mechi nyingi za kirafiki za timu ya ligi kuu. Kwa hiyo tumejiandaa, tuko vizuri kuikabili Mtibwa Sugar. Kingine, shauku ya kupanda ligi kuu ipo pale pale, kwa sababu Mwenyezi Mungu, sisi kama sisi tulikuwa tumepanga tupande ligi kuu moja kwa moja, lakini imeshindikana. Nadhani huu ni wakati wa Mwenyezi Mungu katupangia kupandia kupitia playoff.
Naye kocha mkuu wa Mtibwa Sugar Mohamed Badru amesema wataingia kwa umakini mkubwa kuwakabili Transit Camp kwa sababu amewafuatilia na kugundua ni miongoni mwa timu bora.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, haikuwa rahisi kuweza kuwakabili Transit Camp. Ilikuwa sasa hivi tuna expect Mtibwa imeshashuka daraja, sababu kazi waliofanya vijana wangu katika mechi sita wamenifanya ni proud, wamenifanya niwe na nguvu zaidi. Tumeweza kushusha timu tatu chini, tukaja sisi katika playoff. Ni sehemu kwangu mimi sahihi, haikuwa sehemu mbaya, sababu Mtibwa nimeichukua iko nafasi ya pili kutoka chini. Timu tatu tumezishusha, tumekuwa sisi playoff. Kwa maana hiyo na wasifu wachezaji wangu wamenisaidia, wamefanya kazi na maelekezo wamefuata vizuri. So kilichobakia wachezaji wangu nilichowaambia kwa wakamalize mchezo. Kwangu mimi playoff ni mechi moja, sio mbili. So tumepata bahati tunacheza ugenini mechi ya kwanza. Maana kwa mimi imekuwa ni nzuri zaidi sababu nataka nimalize mchezo wa playoff. Tukaenda Morogoro tuwe sisi tumesha relax. Ili tunapanga mipango kabla tarehe 24 tunaingiza wangapi, tunatoa wangapi. So Transit nimeiangalia, nimeitafuta, nimeiona. Kwangu mimi nacheza timu ya ligi kuu, sio timu ya daraja la kwanza, ni timu ya ligi kuu kwa sababu nimeangalia players wake wote. Kwangu mimi matured, wakubwa, wana nguvu. Maana mchezo wangu huo utakuwa ni mchezo wa kuheshimu na kuwa na adabu kwa 100%. Kama michezo niliocheza katika ligi kuu, tukapata result mechi tano, moja tukapoteza. So kwa mimi turufu yangu hiyo ni turufu ya kuhakikisha natengeza heshima katika ligi kuu, natengeza heshima ya timu ya Mtibwa kwa imebakia katika sehemu sahihi inayotakiwa ibakie.
Kikosi cha timu ya Pamba kinachowania kupanda ligi kuu msimu ujao kwa kucheza playoff dhidi ya Coastal Union Jumatano hii kimefanya mazoezi yake ya mwisho uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, huku kikijinasibu kushinda mchezo huo. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Saa zinakimbia kwelikweli kuelekea mchezo wa playoff kati ya Pamba na Coastal Union ya Tanga. Uwanja wa Nyamagana, kikosi cha Pamba chini ya mwalimu Limboka Mwakingwe kimekamilisha ratiba ya mazoezi.
Tulikuwa tunaangalia utimamu wa wachezaji wetu wakoje, wamechangamka, tunachokihitaji tutakipata kutoka kwao, na sio mbaya, wanaridhisha, na naamini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata ushindi mnono.
Ni playoff ya pili kwa Pamba baada ya msimu uliopita kuangukia pua mikononi mwa Kagera, lakini sasa meneja Faisal Halu anasema wapo imara zaidi ya jana.
Tulijifunza playoff ya kwanza tulicheza, unajua ilikuwa ni kama shule kwetu, na safari ndio maana tulifanya maandalizi kabla ya mechi hii. Tulienda tukaweka kambi Dar es Salaam, tukacheza na baadhi ya timu za Super League ambazo ziko nafasi za juu kuliko Coast.
Tunatambua ugumu wa mechi kama unavyojua, lakini tunatambua umuhimu wa mechi kwetu sisi. Coast ni timu ngumu na vijana wenyewe wana asilimia kubwa ya kuamua mechi, kwa sababu ni mechi ambayo inaenda kubadilisha maisha yao.
Ni takribani miaka 21 sasa tangu timu ishuke daraja. Licha wachezaji kuona fahari kukiputa ndani ya uzi wa Pamba, wanasema ni lazima historia iandikwe.
Kuchezea Pamba kwanza ni fahari, pia kuivusha Pamba ligi daraja la kwanza kwa miaka sasa hivi sio 20, 21 sasa hivi, kuipeleka ligi kuu ni kitu ambacho mwenyewe nitakuwa nimejitengenezea historia, na kwa mchezaji, benchi la ufundi kujitengenezea historia katika maisha yao. Wachezaji wamedhamiria kushinda. Kwanza kabisa vile vile wanatambua Coast ni timu kubwa, wenzetu wamekaa sana ligi kuu, umeona, utaingia kwa kuwaheshimu, umeona. Lakini wachezaji wote dhamira yao ni moja tu, ni ushindi. Na
Kujiamini kwa wachezaji na benchi la ufundi kunawatia moyo wadau wa soka wakongwe waliopita Pamba miaka hiyo.
Kwa sasa wako vizuri na nafikiri kama unavyoona wamejiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa playoff dhidi ya Coast. Kikubwa ni kwamba ni waombe tu mashabiki wa soka katika mkoa wetu wa Mwanza Waje kwa wingi ili tuisapoti timu yetu, kwa sababu hii ni fursa muhimu ambayo tumeipata katika mkoa wetu, kwa maana kwamba tunao uwezo sasa wa kurudi ligi kuu baada ya miaka 20.
Wanasema usiku wa deni haukawii kuchwa. Dakika 90 ndizo zinazosubiriwa kutoa furaha kwa Pamba au waja leo waondoka leo Coastal Union ya Tanga kuamua nani kucheza ligi kuu kufaidi uwekezaji wa Azam TV. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kocha wa Coastal Union Wagosi wa Kaya Juma Ramadhani Mgunda amesema wanaiheshimu Pamba lakini wanaenda kupambana na kupata ushindi kabla ya mchezo wao wa marudiano Julai 24 uwanja Mkwakwani mkoani Tanga.
Mechi ngumu kesho dhidi ya Pamba. Tunawaheshimu Pamba. Ukija kwenye historia ya Pamba na Coast toka miaka ya nyuma, tunyewe tunajuana vizuri kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani. Tunalijua hilo, tunalifahamu hilo, tunalitambua hilo. Kwa hiyo maandalizi yetu na tahadhari ya kucheza na timu kama hiyo ni kuhakikishia kwamba tumezichukua na vijana wako vizuri, na kwa ujumla wake maandalizi yamekamilika vizuri. Kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tusafiri salama, tukafike salama inshallah, na vijana nao wakatimize wajibu wao. Pamba watacheza nyumbani na wanajua kabisa baada ya nyumbani watakwenda Mkwakwani Tanga. Kwa hiyo naamini kabisa mechi itakuwa ni ngumu na ni mechi ya kwanza ya mechi ya playoff. Kwa hiyo niseme kitu kimoja tu ni kwamba tumejiandaa vizuri, tumejipanga kwa kuwa tunawaheshimu Pamba kama Pamba. Hatusemi Pamba kwa sababu hapo first division hata siku moja. Haya ni mashindano, mandhari ni mashindano, na tunacheza na Pamba. Mshindani wetu sisi ni Pamba, haijalishi yuko wapi, wakoje. Kikubwa ni kwamba fair play, tunatakiwa mheshimu mpinzani wako. Tunawaheshimu sana Pamba, kwa hiyo tuko tayari kushindana na Pamba.
Mechi zote zitakuwa live kesho, Azam Sports 1 na Azam Sports 2 HD. Timu ya Polisi Tanzania imeachana na wachezaji 13 waliokuwa kwenye kikosi hicho msimu wa 2020-2021 uliomalizika Julai 18 mwaka huu. Afisa habari wa timu hiyo Hamisi Juma ameeleza kuwa baada ya uamuzi huo sasa wanaingia sokoni kusaka wachezaji wapya katika dirisha hili kubwa la usajili.
Kuelekea msimu ujao, Polisi Tanzania tumeachana wachezaji 13 hatutokuwa nao katika ligi kuu Tanzania bara. Wachezaji hawa tumeachana nao kwa sababu mbalimbali ikiwemo kuisha kwa mikataba yao. Ifahamike kwamba wale ambao mikataba imekwisha, kama Light Club ingekuwa hii kuendelea nao basi tungeweza kuongeza mikataba nao, lakini tumeona kwamba tutoe ruhusa sasa ridhaa ya kwenda kutafuta changamoto kwingineko nje ya klabu ya Polisi Tanzania. Wachezaji ambao tumeachana nao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuisha kwa mikataba yao ni Pato Ngonyani, Marcel Kaheza, Hassan Nasr Maulid, Mohamed Kasim, Mohamed Yusuf na Mohamed Bakari. Hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao kati ya 13 tutakuwa nao kwa msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa ndani ya kikosi cha Polisi Tanzania. Lakini kuelekea msimu ujao pia kama club tumejidhatiti na kujipanga na kuanza kuingia sokoni kutafuta watu watakaokuja kuongeza nguvu katika kikosi chetu ili kuja kuwa na ushindani sasa katika ligi kuu ya msimu ujao. Tunaamini kabisa watu tukuingia katika msimu ujao wataleta ladha tofauti ambayo italeta ushindani na kuweza kufikia malengo sasa tunayokusudia kwenda kumaliza katika nafasi zetu za juu tatu na sio kama tulivyokuwa tumeshindwa kwa mwaka huu.
Timu ya Azam FC imetangaza rasmi kumsainisha mkataba wa miaka 3 mlinzi wa kushoto Edward Charles Manyama akiwa mchezaji huru kutokea Ruvu Shooting. Baada ya kusajiliwa, mlinzi huyu wa kimataifa wa Tanzania ameeleza furaha yake ya kujiunga na Azam FC.
Nashukuru kupata fursa hii ya kujiunga Azam FC. Vile vile nashukuru kwa kunipa fursa Ruvu Shooting kwa kuniruhusu kujiunga na Azam FC kwa msimu ujao. Azam FC ilikuwa ndoto yangu tangia nianze kucheza JKT Ruvu Namungo mpaka hapa nilipo. Vile vile naushukuru uongozi wa Azam FC kwa kunisainisha kwa kuwa kama mchezaji wao. Nitajitolea, nitajituma kadri ya uwezo wangu ili klabu yetu iweze kuendelea mbele.
Edward Charles Manyama huyo rasmi ni mali ya Azam FC, beki ya kupanda na kushuka pamoja na kufunga. Hatari, msimu ujao atakufa mtu. Kongamano la mpira wa miguu yani Tanzania Football Summit ambalo linatarajiwa kufanyika hivi karibuni baada ya kuhairishwa awali. Taasisi ya Afrisoka ndiyo aliyoandaa kongamano hilo litakalofanyika jijini Dar es Salaam. Studio ninao wageni kutoka Afrisoka ambao ni waandaaji wa kongamano hilo. Yupo Peter Simon pamoja na Martin Hamel, nyota wa zamani wa Ujerumani. Tuko nao hapa ni baada ya kuagana na Stella Mangale pamoja na Rashid Seif. Martin pamoja na Peter, karibuni sana. Ama vipi bwana?
Asante, asante. Safi vipi?
Fresh.
Safi.
Nikajua bwana umekata tamaa na summit yako eh. Kumbe mzee unapambana.
Lazima tulete mabadiliko kwenye nchi ya mpira.
Imerudi tena.
Mpira lazima ufanyiwe mabadiliko Tanzania.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah. Tupo, tupo.
Vizuri.
Yeah.
Umerudi vipi Peter Simon baada ya awali jambo kushindikana, sasa tumerejea tena?
Nafikiri sasa hivi maandalizi yake yamekuwa mazuri zaidi hata kabla ilivyokuwa mara ya kwanza. Tumepata bahati pia kupata wageni wengine ambao watakuja kwenye summit na mchango wao naamini utakuwa mkubwa sana kwa sababu tayari wao kwenye industry ya football muda mrefu.
Okay.
Labda kwa mfano haraka haraka nikisema tutakuwa na makamu wa rais wa chama cha mpira South Africa, Ria, atakuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kushare na sisi experience.
Ndio. Oh.
Maana yuko kwenye industry ya football zaidi ya miaka 30 sasa.
Ndio.
South Africa unajua kwamba amesha host mpaka World Cup.
Na mimi nishawahi kwenda South Africa.
Kwa hiyo wao ulienda kwenye World Cup?
Hapana, nenda na Simba na Kaizer.
Ah, safi kabisa. Sasa anapokuja hapa tukiweza kukaa naye pamoja, nafikiri tunaweza tukapata vitu ambavyo hatukutegemea kupata sehemu nyingine kirahisi.
Ndio.
Lakini pia yupo mchezaji wa zamani wa Cameroon. Huyu ni mfungaji bora wa muda wote wa Cameroon, Patrick Mboma.
Ndio, ndio. Ah.
Tutakuwa na nafasi pia kuwa naye akiwa pamoja na Khalilou Fadiga kutoka Senegal.
Ndio.
Kwa hiyo utaweza kuona kwamba hawa watu wenzetu wa Afrika wenzetu wameona kuna umuhimu sana kuja kutusupport sisi kuendeleza mpira Tanzania, lakini sio Tanzania peke yake, East Africa na Afrika nzima kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia tuna topic sita ambazo tutazungumzia.
Ndio. Na Afrika kwa ujumla. Okay.
Zile mada sita tutazungumzia zote ni changamoto ambazo tunazo sisi hapa Tanzania. Tumesema kuna masuala ya utunzaji wa viwanja bado ni changamoto tunaona.
Wana Mkwakwani pale.
Sasa mimi nasema kwa ujumla kwamba kuna
Na ndio tuna changamoto hiyo. Tuendelee. Usiogope bwana Peter. Ndio maana ya kongamano hilo.
alafu tunaona kuna changamoto kwenye masuala ya marketing na sponsorship. Kuna changamoto bado kwenye masuala ya mpira wa vijana na wanawake. Kuna changamoto kwa masuala ya uwakala.
Kweli.
Leo hii uko agent na mchezaji, lakini mchezaji anaenda kusaini mkataba na timu bila kumwambia agent wake.
Agent ajui.
Ni kosa ambalo sasa bado huwezi kulaumu wachezaji kwa sababu bado uelewa wao ni mdogo. Sasa hili kongamano litapeleka uelewa kwa watu wote, sio wachezaji tu, viongozi wa vilabu, viongozi wa hizi taasisi za mpira, lakini watu pia serikali, kwa sababu serikalini pia kuna kamati za michezo zile zote, wakija kwenye kitu kama hichi kitaweza kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye mpira wetu hapa nchini.
Ni kweli. Ndio, ndio. Okay.
Yeah, bila kumsahau Martin mwenyewe ambaye ametoka Ujerumani, yuko na sisi, alikuja mara ya kwanza, sasa hivi yupo tena kwa ajili ya kuweza na sisi kutusaidia kwamba bwana, sisi tumefika huku, tulipita 1 2 3. Kwa hiyo ndio kitu cha msingi ambacho watu wanatakiwa.
Na Martin amekaa anasubiri kongamano mpaka na Kiswahili amekijua.
Ninajua kidogo.
Martin, mama vipi bwana?
Poa, za kwako?
Martin, tuambie kongamano hili kwa utaalamu wako, kwa experience yako kwenye football, kongamano hili lina maana gani kwa mpira wa Tanzania na Afrika kwa ujumla?
Okay, kwanza mimi siwezi kuongea Kiswahili kizuri, alafu nitaongea kwa Kiingereza.
Changanya, tutaelewana tu. Sawa.
Sawa. Mimi ninafikiri Tanzania Football Summit ni nafasi mkubwa kwa maendeleo wa mpira wa miguu wa Tanzania na wa Afrika.
Ndio. Yep.
Na lakini pia mimi ni mkufunzi wa makocha mpira wa miguu watoto na vijana.
Yeah.
Sasa mimi nitaongea na maendeleo ya watoto na vijana na mpira wa miguu wa wanawake.
Okay.
Okay, I'll continue in English, yeah?
Yes, endelea, endelea.
Sawa. So I think it's a good chance to come together and talk about challenges because kila changamoto ni nafasi pia.
Yeah.
And to give you an example, maybe, from my perspective, Tanzania has a very young population, yeah? 15, no, 42% of people in Tanzania are below the age of 15, and the population is growing at 3% a year.
Yeah.
So that means there will be a lot of young players that we will have to accommodate for in football.
Okay.
It's a big challenge because we will need more coaches, better equipped clubs, more practice fields, but also it's a big chance because if we have more players, then the clubs and the national team, they can draw players from a bigger pool. So while it's a big challenge, it's also a big chance. So let's try to work together to create the best environment for these players to grow properly.
Okay. Okay. Peter, kuna wale ambao walishajisajili kwa ajili ya kongamano la awali. Utaratibu ukoje na je, kuna nafasi nyingine ya wengine ambao hawakupata nafasi kipindi kile wakajisajili sasa kwa ajili ya kushiriki Tanzania Football Summit?
Yeah, wale ambao washajisajili na walishafanya malipo, wale nafasi zao ziko vile vile, watahudhuria kwenye kongamano hili kulingana na tiketi waliokata.
Sawa.
Maana kuna tiketi za aina mbili. Kuna tiketi ya kawaida regular na kuna tiketi ya VIP. Regular ilikuwa na 200,000, VIP ilikuwa 400,000, ambao tofauti yake hii ni ina cover siku zote mbili, kwa sababu watakuwa pale asubuhi mpaka jioni siku ya kwanza, siku ya pili watakula, lakini pia watapata certificate.
Yeah.
Lakini tofauti ya VIP na regular, VIP yenyewe itakuwa na cocktail party baada ya mkutano kuisha kabisa. Watu watakaa kwa karibu zaidi sasa, maana wakati ule tutakuwa tunajifunza vitu vingi ambavyo wenzetu walikuwa wanashare na sisi.
Ndio.
Kwa hiyo wataweza kukaa ili ku exchange numbers na kuangalia business opportunity, kwa sababu kuna wageni wengi kama nilivyosema wanakuja. Kuna wageni wanatoka Egypt, kuna wageni wanatoka Kenya, kuna wageni wanatoka nchi mbalimbali. Sasa hizi ni fursa sisi kwetu. Mimi naamini kabisa, tuliongea pia na bodi ya ligi, vilabu sio sehemu ya kukosa, kwa sababu vilabu vinahitaji makampuni, kwa sababu hatujaalika vilabu tu.
Yeah. Ndio.
Hii kongamano ni kwa ajili ya vilabu na kwa ajili ya makampuni mengine, kwa sababu tunategemeana.
Ndio, ndio.
Football industry inavutia watu wote, yani hizo industry nyingine zote, kwa sababu tukiingilia mabenki, wachezaji wanalipwa mishahara. Mishahara inapitia wapi?
Benki.
Benki. Kwa benki ukiweza kuwa partner na club, kuna faida kwako. Insurance, wachezaji wanatakiwa na insurance.
Yes. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni rahisi insurance company kuongea na club na zaidi ya wachezaji 50 wakapata insurance. Ukiangalia telecommunication, ukiangalia masuala ya construction, ukiangalia masuala ya real estate, wachezaji wanapanga nyumba kila siku, wanajenga, wanalipwa sign on fee nyingi tu sasa hivi, na mpira wetu unakuwa kwa kasi.
Ndio, ndio. Sana.
Kwa hiyo haya yote yanafanyika, nafasi bado zipo, lakini na wasiwasi tiketi ni chache sana, kwa sababu watu ambao tuta accommodate ni kutokana na situation iliyopo sasa hivi, tutakuwa na watu wachache kabisa. Kwa hiyo tuna tabia pia kukata tiketi mwishoni. Kwa hiyo watu wakichelewa ile wanaweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki mkutano.
Na ndio.
Kwa hiyo huu ni wakati sasa hivi wa kuwahi, kwa sababu tuna siku kama 9 ambazo zimebakia ili tuweze kwenye mkutano. Lakini haya yote yamefanywa kwa support kubwa sana ya Azam TV. Azam TV ni partner wetu, media partner.
Ndio, ndio. Sisi hao.
Nyie mko vizuri sana na sisi tunashukuru sana kwa support mnaotupa, kwa sababu mnatambua mchango wa football na moja ya policy zenu pia kusupport football kwenye maendeleo.
Yeah.
Maana ndio sisi tunaunga pia jitihada zenu, tunaunga jitihada za shirikisho la mpira wa miguu TFF, tunaunga jitihada za serikali kupitia Wizara ya Michezo kuendeleza mpira hapa Tanzania. Lakini nisiache kuwashukuru Asas.
Ndio.
Asas wametupa support kubwa sana katika kuhakikisha kwamba hili kongamano linafanyika Tanzania kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo kesho kutwa tumepata maendeleo ya football kutokana na hili kongamano, wao watakuwa wamechangia kiasi kubwa. Lakini NBC Bank wametusupport kiasi kubwa sana, Secret Hotel, Hyatt tumekuwa nao pia wametusupport mpaka hapa tulipo, lakini siwezi kusahau Zebra Works, Printing Works zote ambazo zimefanyika, wao walitusupport.
Yep. Ni wao.
Kwa hiyo utaona White Lake High School hao ni partner wetu, tunaendesha mafunzo ya mpira wa miguu wa watoto pale. Kwa wao pia wamekuwa karibu na sisi.
Kwa kumaliza, Peter, unawaambia nini Watanzania hasa ambao wana nia kushiriki kongamano hili?
Sio kongamano la kukosa.
Okay.
Ni kongamano ambalo tunaamini linaenda kubadilisha kabisa sura ya mpira wa miguu katika nchi yetu, kwa sababu watu ambao wanakuja, wazungumzaji wote na keynote speakers wametoka nje.
Okay.
Naamini kabisa wao watatuambia kule walipofika wamefikaje. Kwa hiyo wakija hapa kwetu sisi tunaamini kabisa kwamba tukihudhuria ile kongamano kwa hizo siku mbili, tofauti na kupata hiyo knowledge ambayo wanaenda kutupa, lakini networking pia kuweza kuangalia fursa za kibiashara, kwa sababu kuna investor, makampuni ya nguo, makampuni ya jezi tuseme, haya vifaa vya michezo na makampuni mengine.
Sawa sawa.
So it's a big thing.
Asante, asante sana. Tupe tarehe
Tarehe 30 na 31 mwisho wa mwezi huu, mwezi wa 7, itakuwa ni Ijumaa na Jumamosi, itafanyikia pale Hyatt Hotel, Hyatt Regency wanaita the Kilimanjaro.
mwisho wa mwezi huu tarehe 30, The Kilimanjaro Hotel.
Yes.
Yes, ni taarifa hiyo kuhusiana Na Tanzania Football Summit, mapinduzi makubwa ya soka yanakwenda kutokea kupitia kongamano hili, si la kukosa na litakuwa mubashara kupitia Azam TV. Mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na Peter Simon pamoja na Martin Hamel, na awali nilikuwa na Rashid Saif pamoja na Salamangale, na hii ni tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Idi Mubarak.